Safi, tuanze.
Na mimi piga na huko mbali.
Hana, nisimulie sasa kile kisa cha Nabii Adamu.
Mwanzo
Ndio.
Mwanzo Mungu aliumba dunia. Wa kwanza kabisa wa kuumbwa ndo Nabii Adam. Kwanza aliyeumbwa ni alianza Ibilisi, aliumbwa kwa moto.
Sawa sawa.
Akafuatia Nabii Adam aliumbwa kwa udongo.
Sawa kabisa.
Yani tope, yani leupe. Lakini wengine wanasema tope leusi ama tope leupe. Basi Mungu alisema baada ya hapo akasema malaika wote waje mbele ya Mungu.
Ndiyo.
Hapo naye Nabii Adam yupo, Ibilisi naye yupo, naye kakaa kwenye kiti.
Sawa sawa.
Hapo kashakuwa Ibilisi mcha Mungu. Baada ya hapo
Ndio.
akasema wote msujudie Nabii Adam, malaika na Ibilisi.
Sawa sawa.
Majini yakamsujudia, malaika wakamsujudia isipokuwa Ibilisi.
Ndio.
Ibilisi alivyokataa, Mungu akasema sujudu, akakataa, akasema mbona hutaki kusujudu?
Akakataa.
Akasema huyu mimi nimeumba kwa moto, yeye ni kwaumba kwa nini? Kwa udongo.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mimi sio rafiki yangu. Wakati Mungu kafundisha upendo.
Ndio.
Kwa hiyo baada ya Hananili kukataa, Mungu alifukuza kwenye lango. Akasema utakaa chini pa ardhi, yani ardhini ya, na kwenye moto, yani utakaa yani kwenye moto ndo utachagua maisha yako.
Sawa sawa kabisa.
Kabla ya Mungu kumwambia hivyo na Ibilisi alivyoondoka, akasema na Mungu akasema kuwa ewe Adam mwanangu, chukua chochote, nimekukaribisha kwenye bustani yangu, ule ufurahi, lakini kumbuka mti mmoja usiguse, ni mti wa mema na mabaya.
Ndio. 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 Sawa sawa. Sawa sawa.
Ukigusa mti huo lazima utakuwa umeshakufa mwanadamu mwenye kuoza.
Ndio.
Baada ya hapo Mungu kumwambia hivyo, basi Adam akakubali.
Ndio.
Lakini Adam alishangaa, mbona niko peke yangu?
Yangu.
Mbona kila wanyama ni wapo wote, mimi nipo peke yangu? Akamwambia, ewe baba, mbona mimi nipo peke yangu? Akasema kuwa upo peke yako kwa sababu ndiye mwanadamu wa kwanza.
Ndio.
Akasema naomba uniumbie kitu cha rafiki yangu mwingine kama mimi nilivyokuwa.
Sawa sawa. Nilivyo.
Nataka uniwekee rafiki yangu mwanamke ile au kizao cha Hawa.
Sawa sawa. Ndio.
Basi Mungu akamwambia, chukua, lala hapo kwenye nyasi, alafu nitakuweka usingizi mzito, baadaye utaona mbavu zitanyanyuka zikawa mbavu zote.
Ndio.
Basi mbavu ikajikusanya ikajitoa mbavu yenzake, yaani zote mbili, ikajitoa mbavu yenzake mbili, ndo akawa mwanamke.
Ndio.
Jina lake likaitwa Hawa.
Sawa sawa.
Hawa baada ya hapo Adam akasema huyu ndo katika mwili wangu, katika mgongo wangu na katika mbavu zangu.
Ndio. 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 Ndio.
Wakaanza kula na kufurahi.
Ndio.
Hawa alipotaka kuchuma mti wa mema na mabaya, Adam alimkataza.
Ndio. Ndio.
Alisema Mungu amekataza huu mti, akisema tukichuma embe moja tu ama epo moja ama chochote, basi tutakuwa
Wananipa leo simu kadogo eh.
Tumemkosea Mungu.
tumesha kufa, watu wote tumeshaoza.
Wewe utaona.
Basi.
Nanipa.
Baada ya hapo sasa Adam alikuwa akapata muda wa kwenda kuzungumza na Mungu. Alivyokuwa na kuzungumza na Mungu, basi walizungumza. Hawa alisema naomba mimi nikwende nikapaangalie bustani palivyokuwa pazuri. Basi Hawa akaenda, Ibilisi akajikusanya kama akawa nyoka. Akaja sasa akamwambia, ewe Hawa, mwanamke mwenye ustaarabu, chukua haka katunda hata kamoja hata vitatu, usikie raha yake ilivyotamu.
Ndio.
Mungu alikudanganya. Kumbe Mungu hakumdanganya.
Sawa sawa.
Alichukua tunda moja na kuliweka mdomoni.
Ndio.
Sasa akajisikia maumivu.
Ndio.
Akachukua nanili pia akaja.
Ndio.
Adam alivyokuja akampa tunda.
Ndio.
Kwa hiyo mume na mke walifanya dhambi.
Sawa sawa kabisa.
Walianza kujisikia kama ni wapo uchi.
Ndio.
Wakaanza kutengeneza nguo za majani. Wale walipata shida.
Sawa sawa.
Mungu alivyoanza kuwatafuta,
Ndio.
akasema Adam, Hawa, akasema tupo hapa.
Ehe.
Akasema mko wapi? Akasema tupo hapa tumejificha. Akasema kwa nini? Mbona mwajificha?
Aha.
Akasema kwa sababu nimekula tunda. Nani alikupa tunda mpaka ukala? Si nilikukataza? Akasema kwa mwanamke alimdanganya, alimdanganya kuwa itakuwa tunda zuri.
Ni sawa sawa. Ndio.
Naye mwanamke alimdanganya nani? Alimdanganya nyoka.
Ndio.
Aliniambia kuwa aliyemwambia ni nyoka kwa ili ndio tunda zuri.
Ndio.
Basi nikala ndio nikafanya ujinga huu.
Ndio.
Akasema ilikuwaje mpaka ukafanya? Akasema shetani alitudanganya. Akasema basi adhabu yako bustani haupo sasa hivi.
Sawa sawa.
Mungu akawashusha kwenye lango, akawafungia mlango wa nanilii,
Ndio.
mlango wa Eden. Mlango wa bustani ya Eden ulifungwa kwa roho.
Sawa sawa.
Baada ya hapo
Ehe.
tuangalia katika Biblia inasema hivi kuwa baada ya mlango kufungwa wananilii
Ndio. Ndio. Wa bustani ya Edeni.
walishikwa na njaa kali mpaka usiku ulivyojia wakalala.
Ndio. Ndio.
Baada ya kuamka, Ibilisi akaja na kuwazomea na akaondoka.
Ndio.
Kumbe
Pole pole.
aliyewadanganya
Ndio.
ni Shetani.
Ndio.
Kwa hiyo Shetani alikuwa amecheka vibaya moyoni mwake.
Sawa sawa. Amefurahi.
Mpaka leo bado yupo, lakini sasa hivi ndo angalia, ndo tunafanya kazi ya Mungu.
Ndio. Ndio.
Ni kwa sababu kama hatujafanya kazi ya Mungu, Ibilisi atautawala dunia yote.
Ndio.
Isipokuwa sisi ni watu wa Mungu.
Ndio.
Inafika mpaka sasa hivi Ibilisi hasira zake anapeleka mpaka Diamond na nanilii Diamond na Zuchu wanagombana.
Ndio.
Ni kwa sababu za hasira, lakini ni jamaa zake, marafiki zake kabisa, si wanapiga mziki
Eh.
lakini leo hasira zake inafikia mpaka hatua Diamond na Zuchu wanagombana
Ndio. Kabisa.
mpaka nanili sasa hivi Mbosso na nanili Diamond wanagombana.
Ndio.
Kwa hiyo hii dunia ni ya shetani sasa hivi.
Sio dunia ya Mungu.
Kabisa.
Sasa hivi ni dunia ya shetani. Kwa nini?
Ndio.
Kisa shetani kaifunika dunia hii kwa mbawa zake.
Ndio.
Unaona mpaka sasa hivi hela zinakuja kidogo kidogo.
Ndio.
Kwa sababu Ibilisi analeta kidogo tu hela.
Sawa sawa.
Anataka tupumzike, tumwachie.
Sawa sawa kabisa.
Kwa hiyo baba ndo baba yangu anajitahidi ili shetani tumpige, tutawale ufalme wa Mungu.
Ndio.
Amin.
Amin.